Tuzungushe. Zungusha. Kama una jirani yako azungushi, huyo ni mchawi. Ila tu akupe nafasi, maana unaporusha usije ukamshona. Makamanda zungusha. Makamanda people. Yeah! Ni salamu. Nataka kutoa salamu ndugu zangu wana wa Ndalambo. Nianze kwa kuwashukuru sana sana kwa ajili ya mapokezi makubwa ambayo mmeyafanya kwa ajili ya kutukaribisha hapa. Hebu niweke msingi kwa maneno machache kidogo kabla sijaendelea. Leo nataka kuweka msingi, lakini huu msingi ninaoweka leo, naomba kama kuna wana CCM mahali popote mlipo, msogee mje msikilize mkutano wetu. Na wakaribisheni sana wana CCM popote mlipo. Huu mkutano ni mkutano mzuri, ni mkutano wa mafanikio kwenu wana CCM. Lakini nitoe mwaliko kwa mgombea wa CCM, na yeye akifika hapa wakimuona ataadhibiwa. Naomba mumchagulie nyumba mojawapo akae kwenye chumba au anasikia sauti ninayozungumza. Mumweke kwenye chumba kimojawapo au anasikia maneno ninayozungumza mgombea wa CCM. Na akinisikiliza vizuri najua kesho ataahirisha hata gombea. Wanandalambo, tumekuja hapa kuungana na nyinyi kufanya tendo la uchaguzi. Na tumekuja hapa, hatujaja kuja kuwagombanisha wana wa Ndalambo, na wala hatuhitaji mgombane kupitia kampeni hizi. Naomba nieleweke vizuri. Chadema tutafanya kampeni nzuri zenye busara, hatutatukana mtu. Tunataka kuwaeleza matatizo ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hatukosani nao kwa rangi zao, hatukosani nao kwa uwezo wao. Tunachokosana nao Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni majambazi. Chama cha Mapinduzi tunakosana nao kwa sababu wanafanya kazi za shetani. Na hata hapa kwenu wamekuja kuthibitisha kwamba wanafanya kazi za shetani. Nimepata taarifa zao ili mjue kwamba hawa kweli wanafanya kazi za shetani. Wameanza uongo wa mchana, jua linawaka, wanasema mgombea wa Chadema sio mzaliwa wa Ndalambo. Ujue shetani anavyokitumia Chama cha Mapinduzi. Wanandalambo, swala la uchaguzi na waomba sana muwe makini. Tunachokikataa Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho hakina nia njema na taifa la Tanzania. Wala hatujaja hapa kutukana matusi na hatutaki mgombane. Tunataka tuwaambie mchukue maamuzi sahihi wakati mnachagua diwani wa kuleta maendeleo. Wanandalambo, ili mjue Chama cha Mapinduzi wanafanya kazi ya shetani, niwaambie kitu kingine. Wamemsema mgombea wetu, wanasema huko anakofanya kazi Tunduma kwenye soko la kimataifa ana madeni, anadaiwa, amekopa kwenye soko la kimataifa. Sasa nataka niwaambie, huyu diwani ambaye anagombea udiwani hapa, lakini sio anagombea, huyu Kayange ndiye diwani wao, ndio wanamgombea. Lakini pia nataka niwaeleze utaratibu na sheria za nchi yetu zilivyo. Diwani yoyote lazima awe na kazi ya kwake ya kupata kipato. Na huyu diwani ambaye tumemleta hapa Ndalambo ni kweli anafanya kazi kwenye soko la kimataifa Tunduma. Sasa ninachotaka kuambia ambacho CCM kinawachanganya kidogo kwa sababu ya upungufu wao wa akili. Huyu diwani, lile soko ni soko la kimataifa ambalo wanaofanya biashara pale ni Wakongo, Ni watu wa Malawi, ni watu wa Zambia. Walitafuta mtu mwaminifu, wamemkuta ni Kayange. Ndiye ambaye wanamwamini kumpa hela, alafu watu ambao wanaleta mahindi lazima waende kwa Kayange. Hauwezi kumpa hela jambazi. CCM kinachowafaa wao kushika ni marungu, ndio maana wote migambo ni wa CCM. Hauwezi ukashika hela jambazi. Serikali hii ndugu yangu imepoteana, wala hawana uwezo wa kuongoza taifa hili. Leo hii wao wanajinasibu kupitia rais wao kwamba wanaongoza vizuri nchi hii, alafu wanaweka mpira kwa pani kwenye uchaguzi. Si waje hapa tupambane? Wanatuwekea pingamizi la kumkataa diwani wetu kwamba sio mzawa wa hapa, ili washinde kwa ushindi wa penalty. Mechi iko uwanjani, mpira uchezwe na siwepo wa kujiangusha kwenye 18. Na naomba jeshi la polisi, jeshi la polisi niwaombe, kama mko hapa au kama mtafika baadaye, nyinyi jeshi la polisi naomba muwe walinzi na muwe warefa wazuri. Mpira tumeuanza hapa, asiwepo wa kubebwa. Jeshi la polisi msipendelee mtu yoyote, kwa sababu huko Tunduma huko wana CCM, niwaambie ndugu zangu wa Ndalambo, wana CCM wakiwa na tatizo lote Tunduma la kwenda kutushitaki, ndo wanavaa nguo zao za chama kwenda polisi, wanasema hiki ndo chama kinachotawala kote huko, wanatukubali. Sasa nataka niwaambie polisi, huu ndo wakati wa wao kujionea, waone chama kinachokubalika kwenye uchaguzi wa Ndalambo. Kama CCM wanakubalika na wananchi na Chadema wanakubalika, CCM muje hapa nyie mjiangalizie tu mpira unavyopigwa, asibebwe mtu yoyote. Alafu naomba madiwani wote wa jimbo la Tunduma msimame. Madiwani wote naomba msogee hapa mbele kidogo, muone sasa Chadema venyewe tuko makini na ikulu yetu ina watu wa kutosha. Madiwani tulionao sisi sio wa kubabaisha. Alafu muje muombe muwaone na madiwani wa CCM wanaoongoza huko chini. Nyosha mikono wawaone watu. Naomba mkae. Wanandalambo, sasa nataka niwaambie swali la kuwauliza watu wa Chama cha Mapinduzi. Naomba munisikilize vizuri. Madiwani hawa ndio wanaounda halmashauri ya mji wa Tunduma. Sasa ninachotaka muwaulize wa Chama cha Mapinduzi wanaotoka Tunduma wakija hapa kufanya kampeni, muwaulize swali hili. Naomba muwe makini sana, swali hili ni zuri, wasiwasumbue. Wao wanatoka Tunduma, wana CCM wote wamekuja kufanya kampeni hapa za kumleta mgombea wa CCM. Muwaulize tu, kwa nini Tunduma nyie hamjachagua hata mmoja diwani wa CCM? Maana wote hawa ni wa Chadema, hamna wa CCM. Wao kule wametuchagua sisi, wanasema Chadema mnakubalika, huku wanakuja kuwadanganya nyinyi. Swala la kuchagua kiongozi, hata angekuwa mdogo wako kama jambazi, usimchague. Na sisi Chadema, huyu angekuwa na tabia mbaya tusingemleta sisi, hatutaki dhambi. Huyu kijana tumemlea, tunamfahamu, hana matatizo, hajawahi kufikishwa mahali popote kwa kosa lolote. Tumemleta kwenu, ni msafi. Alafu mko wenye huyu mtoto kwamba hamumfahamu. Wenye viti nyie acheni dhambi, mnabeba laana, mnamkataa mtoto wenu, mnaangalia rangi. Rangi ni rangi tu, hata kinyonga na rangi nzuri basi tungemchagua kinyonga. Tunataka mtu mwenye uwezo wa kuongoza, tunataka mtu mwenye roho ya huruma na watu, asiye mwizi. Leo hii Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, tunawaambia kinafanya kazi za shetani. Leo hii wamewasimamisha hawa madiwani wote wa Tunduma na halmashauri ili wao wanaiba hela kirahisi.
Wasimamisha hawa madiwani ili wafanye kazi zao za uwizi, maana wale ni majambazi. Alafu huko wanatuambia sasa, nyie sikilizeni, mbona huku sisi tunawachagua, mtuache kule kijijini, apite diwani wa CCM ili tujisafishe kwa wakubwa.
Haiwezekani.
Yaani eti sisi turubunike, wanasema mbona huku Tunduma tumewaachia tunawachagua, ila Ndalambo mtuachie tumchague yule ili viongozi na sisi watukubali. Ndugu zangu wana Ndalambo, maombi yangu kwenu, sisi kama Chadema tutafanya kampeni kwenye mji kwa siku zilizosalia. Hatutagombana na mtu, hatujaleta ugomvi hapa. Tunachokihitaji ni kura, mumchague Kayange. Na atakayeleta vurugu hapa ni watu wa Chama cha Mapinduzi, maana hata kwenye mpira hauwezi kwanza kucheza alafu unayeongoza 3-0. Anayeleta alafu ni yule ambaye hana goli, ili mechi ivunjike, mrudie. Sasa jeshi la polisi wala wasipate shida na sisi, wapate shida na Chama cha Mapinduzi, ndio watakaoleta vurugu hapa Ndalambo. Na wana Ndalambo muwe makini, watakaoleta fujo hapa ni watu wa Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kiko salama, chama chetu ni cha kibusara, na ndio maana kwenye chama chetu vichaa wote ambao walikuweko tulifukuzia CCM. Wote ambao hawana akili nzuri. Nilipoingia kwa mwenyekiti wa jimbo niliamua kufanya usafi sebuleni kwangu. Nilifukuza mende wote. Nilipukuta pukuta kwenye sipika mle, nikatoa mende. CCM imewapokea, na ndo hao watakaoleta vurugu, na ndo wanaowategemea hapa kufanya kampeni tuliowafukuza sisi. Watu wa Ndalambo, swala la kumpata kiongozi wa mji huu linawategemea nyinyi. Na nyinyi wana Ndalambo, kwanza ni washukuru kwa heshima kubwa ambayo mmetupa kama Chadema. Kwanza mlimchagua mzee wetu Kamanga, mlimpenda sana. Na niliwaona siku ya msiba mlilia kwa uchungu mkubwa. Na ndio maana tumekuja kwenu kwa heshima ile ile. Na sisi Chadema tunataka kuwaheshimu, hatutakosea. Tumemleta mtu mwenye uelekeo wa mzee Kamanga, na kwanza alikuwa chini ya mzee Kamanga, amelelewa na mzee Kamanga. Heshima mliotupa hatutaki kuipoteza kwenye kata hii ya Ndalambo. Tumewaletea kijana makini, kijana msikivu ambaye mkimshauri atashaurika. Sio hawa wamefukuzwa huko, wamemaliza kazi wakiwa wazee, akili wameishiwa, wanataka leo wawe madiwani. Atakweje diwani huyu mzee? Alafu na yeye naomba mumwambie nataka kuonana naye usiku, aje kama Herode. Aje kama Herode, mumwambie yule meneja kampeni amesema uende usiku muonane, nina maneno ya kumwambia ili ahirishe kugombea CCM. Wanandalambo, uchaguzi huu naomba uwe uchaguzi mzuri. Uchaguzi huu tayari diwani najua mumemchagua ni Kayange. Na kama mumemchagua Kayange, sihitaji mfanye vurugu zozote wala msiruhusu vurugu zozote. Tumekuja hapa Chadema kuja kuhamasisha amani, uchaguzi mzuri, kwa sababu sisi tumeshinda. Wao kutuwekea sisi pingamizi. Walipokuja hapa kutaka kufanya kampeni, wakaona hawapati watu, wakaamua kusimamisha kwamba wataanza tarehe 7 juzi. Sasa walipoulizwa kwa nini, wakasema Chadema wamepita kwenye nyumba za watu, wamesema msiwe mnahudhuria mikutano ya CCM. Sasa niwaulize wana Ndalambo, hivi kama umejenga nyumba ina geti, unaondoka watoto wako wako ndani, ukiwakataza kwamba mtu akigonga hapa msifungue, ni dhambi? Sisi tuliondoka, tulikuwa tunasubiri muda wetu wa kuja, tulisema msionane. Na hata kuku ana mlio akiona mwewe wa kuwapa tahadhari watoto wake. Tulilia mlio wa kuashiria hatari kwamba hapa anakuja mwewe, kikikikiki, watoto wakafichama. Sasa tumekuja tumetoa taarifa kwamba mwewe ameenda, si nyie mmekusanyika. Sasa shida iko wapi? Naomba, nimeongea mengi, niwashukuru viongozi wangu wa ngazi za juu, mumenipa heshima kubwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.